Ni taharuki, ni taharuki nchi imekumbwa nayo, mtazamaji. Unaambiwa hivi, katika miezi michache iliyopita kumetokea matukio makubwa ya kutisha na ya kusikitisha sana katika nchi yetu ya Tanzania. Unaambiwa ilikuwa hapo Januari tukasikia aliyekuwa katibu mkuu kiongozi wa nchi hii marehemu Balozi John Kijazi ameaga dunia. Mwili wake ulifikishwa nchini Tanzania na ukatua katika uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere International Airport. Wa Tanzania tulisikitika, haikuishia hapo, lakini tena tukakaa kidogo na kusikia tena mwezi wa pili tarehe 17 aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Bwana Maalim Seif Hamad ametutoka. Unaambiwa nchi ilizizima na kila Mtanzania alizizima. Tulibaki tumeduaa kwamba nini kinaendelea katika nchi yetu. Ni kama vile kuna mambo yanatokea kwa makusudi, lakini ukitizama kwa kina unakuta ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hembu angalia, hatukukaa zaidi siku 30 zilipopita, tarehe 17 tena mwezi wa tatu, mwezi mmoja tu baada ya ule na tarehe ile ile aliondoka Maalim Seif, basi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli naye akatutoka. Watanzania tukajawa na majonzi sana. Unaambiwa nchi hapo sasa ilizizima ikatulia, Afrika Mashariki ikazizima, lakini pia Afrika kwa ujumla ikazizima na dunia ikazizima. Umoja wa Mataifa ulikaa ukazizima pia, ukafanya dua za kumwombea. Watanzania walijawa na hofu wakiwaza nini kinatokea. Ni kwa mara ya kwanza ambapo rais anaondoka akiwa madarakani. Marais wameshawahi kuondoka. Ikumbuke mwaka uliopita pia rais mstaafu Benjamin Mkapa aliondoka, lakini hakuwa rais kwenye madaraka. Unaambiwa pia Rais Nyerere aliondoka mwaka 1999 lakini hakuwa rais kwenye madaraka. Kwa mara ya kwanza John Pombe Magufuli aliondoka akiwa madarakani. Lakini nini nataka kusema? Wakati wa kifo cha John Pombe Magufuli kulizuka taharuki katika mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram pamoja na blogs mbalimbali, ambapo kulianza kuzuka taarifa za kifo chake kabla hata serikali haijatangaza. Tarehe 14 kwa mara ya kwanza zilianza kuzuka taarifa za kifo cha John Pombe Magufuli, wakati baadhi ya mitandao na baadhi ya akaunti zikiripoti kwamba anaumwa. Lakini baadaye Rais Magufuli alikuja kutangazwa kwamba amefariki na aliyekuwa makamu wa rais wa wakati huo Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatukukaa muda, ilipofika Mei 25 tulisikia tena mitandao ikianza kusambaza taarifa zenye kufanana na za nyuma ambazo baadaye zilikuja kuonekana kweli. Lakini hapo unaambiwa walianza kumzushia aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Khalfan Mrisho Kikwete, ambapo baada ya kuto kuonekana kwa siku kadhaa hadharani, naye watu walianza kuzusha kwamba anaumwa, wengine wakazusha kwamba amefariki. Mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter, Facebook pamoja na Instagram ilizusha kwamba Rais Kikwete ametutoka. Watu walianza kuamini taratibu kwa sababu ya kile kilichotokea siku za nyuma kuhusu Magufuli pamoja na Maalim Seif, ambapo walizushiwa kufariki katika mitandao ya kijamii na baadaye ikaja kuthibitika ni kweli. Unaambiwa watu walianza kujaa hofu na kuanza kutaka kujua, je, ni kweli Kikwete
Kwa umoja wa taifa letu, kwa mshikamano wa Tanzania na kwa amani ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu ana shani yake, Mwenyezi Mungu ana uwezo wake. Mwanadamu anapanga, lakini
ametutoka? Wengine walifika mbali hata kuanza kujiaminisha na kuposti kana kwamba wana uhakika kwamba Kikwete ametutoka. Unaambiwa hizo habari ziliendelea kutapakaa katika mitandao ya kijamii na kuendelea kuwafikia watu mbalimbali. Ilifika kipindi ambapo watu walianza kutamka wazi wazi kwamba Kikwete ametutoka, wengine wakionyesha majonzi hadharani. Wapo walioposti katika akaunti zao kwamba wanasikitika sana na kifo cha Mheshimiwa Kikwete, lakini wapo walioamua kuchukua hatua mahiri zaidi na kuamua kumtafuta mmoja wa wanafamilia wa Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo walitoa taarifa za kwamba mambo yanaendelea katika mitandao ni haya, na je, familia ina taarifa na mambo hayo? Ndipo mtoto wa Rais Kikwete ambaye ni mbunge wa jimbo la Chalinze, lakini pia ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, alipoamua kupitia naye mitandao hivyo hivyo, kwa sababu wamezusha kupitia mitandao, aliwajibu kupitia mitandao pia kwamba hali ya baba yake yaani Jakaya Khalfan Mrisho Kikwete ni salama kabisa na ni buheri wa afya na hana tatizo lolote la kiafya na kwamba anaendelea vizuri na majukumu yake. Baada ya muda mfupi, Kikwete alionekana akiwa katika mahafali ya 51 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kumbi za Mlimani City, ambapo pia alionekana akiwa na aliyekuwa katibu mkuu mwenezi wa CCM ndugu Humphrey Polepole, ambaye kwa sasa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuteuliwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Unaambiwa baada ya hapo pia ilipofika jioni ndipo ilipojulikana wapi alipokuwa Kikwete. Mashallah, kumbe Kikwete alikuwa huko Zanzibari kunako visiwani katika visiwa vya Upendo. Unaambiwa Kikwete alipokuwa huko alikuwa katika hoteli ya Kidot Villas Hotel, ambako huko alienjoy na kula maisha, ikihusisha pia kukimbia na kupanda farasi. Alikuwa akijipumzisha kwa muda baada ya shughuli nzito ambazo amekuwa akizifanya siku zote katika ofisi zake. Unaambiwa ni sio jambo la ajabu kwamba ameenda kupumzika mwaka huu, ila miaka yote huaga ana tabia ya kupumzika katika sehemu mbalimbali baada ya kufanya kazi zake mbalimbali. Unaambiwa ni utamaduni wake kupumzika na kuituliza afya yake ili pia kukimbia mbio, ambapo inaelezwa pia akiwa huko alikuwa anafanya mazoezi ya kukimbia mbio za kilomita zaidi ya 5 ili kujiimarisha kiafya na kujiweka sawa. Unaambiwa Kikwete ni mmoja ya watu wenye umri mkubwa lakini wakiwa na afya nzuri na uwezo mzuri wa kukimbia mpaka kilomita 5, ukizingatia ni mtu ambaye amewahi kushika wadhifa mkubwa serikalini, lakini pia ni mtu ambaye mpaka sasa bado ana wadhifa mkubwa serikalini na kwenye chama, akiwa pia ndiye mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na kwenye chama akiwa mmoja wa wajumbe wakubwa katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo unajua unaweza kuzingatia akiwa na majukumu makubwa kama hayo, ni mtu ambaye anatakiwa kichwa chake kiwe na stress, kiwe na msongo msongo, lakini katika kuhakikisha kwamba afya yake inaimarika, Kikwete amekuwa akifanya mazoezi hapa na pale, lakini pia amekuwa akijipumzisha sehemu mbalimbali ili kupunguza mawazo na stress, na huenda pia anayefanya haya baada ya matukio makubwa yaliyoikuta nchi hii kwa mfululizo tangu Januari mpaka sasa Mei, ambapo viongozi mbalimbali wamekuwa wakiitoka serikali yetu, na kwa hivyo ukizingatia yeye ni mstaafu na anabaki peke yake, yeye na Mzee Mwinyi, lazima stress zinakuwepo na kujituliza na kuwaza na kuwazua lazima kutokee. Heko kwa Kikwete. Hem, tuachie comment hapa, unasemaje na unamtakiaje maisha marefu rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Khalfan Mrisho Kikwete? Tusikie katika sehemu ya comment unasemaje, lakini pia usisahau kugonga like na kusubscribe Jenafa Media Tanzania. Karibu.